Iringa vijijini na moja ya kisasa kabisa iko kule Kilolo, lakini vituo vya afya sita, vitano vimekamilika na kimoja kiko katika hatua za mwisho na kingine cha saba muda sio mrefu kitakwenda kuanza. Kwa hiyo serikali imeweka mkakati maalum wa kuhakikisha sekta ya afya inaendelea kuboreshwa na kuimarishwa, ili hata inapokuja hoja ya bima ya afya, kuna watu wanasema tutatoa bima ya afya, lakini sasa ukitoa bima ya afya kwa kila mtu, huna hospitali za kwenda kutibu watu, ni sawa sawa na bure. Huna vituo vya afya, ina maana wote lazima waje hapa kwenye ofisi ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo serikali, msimamo wetu ulikuwa ni kwamba lazima tuanze kwanza na kuweka maeneo ya kutolea huduma, infrastructures muhimu za kutoa huduma, vituo vya afya, hospitali za wilaya. Halafu hilo la sasa bima ya afya kama ambavyo Mheshimiwa Rais amelitolea maelezo, litakuwa jambo linalofuatia baada ya kuweka miundombinu na kuajiri watumishi wa kutosha wa sekta ya afya. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana kwa niaba ya wananchi kwamba serikali yao leo imeweza kuwaona na kuwakabidhi gari jipya wananchi wa Iringa, hali ambayo itakwenda kurahisisha mno utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, lakini itasaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wetu ikiwemo kina mama na watoto wanaotibiwa katika hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo nikupongezeni kwa dhati kabisa kwa kupata gari hii, na niwaombe mlitunze ili liweze kudumu kwa muda mrefu zaidi, liweze kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi, ili tuweze kuongeza ufanisi katika hospitali yetu ya mkoa.